Mali za baba yangu zinanitesa, baba yangu zinanitesa, mali za baba yangu zinanitesa, baba yangu zinanitesa.
Titizo touches, baby.
Brother karibu bwana.
Asante.
Brother karibu.
Asante, vipi?
Fresh brother.
Nimekuja kukuona mdogo wangu.
Ah, mimi nashukuru bwana maana umenisusa muda mrefu sana brother.
Ndio nimekuja hivi. Sasa na jambo moja bana.
Mm. Mm.
Napewa sana malalamiko mtaani kwamba unatoka na wake za watu.
Mimi.
Ndio.
Ah,
Maanake kila ninapopita, maanake imekuwa mpaka kero sasa.
kwamba natembea na wake za watu.
Unatoka na wake za watu. Kwa hiyo mimi napata sifa mbovu mtaani kwa ajili yako.
Ah. Kwa brother, hiyo taarifa umepewa lini labda au na nani ambaye analalamika kuhusu mimi?
Yaani ninavyosema hivi maanake hata dakika hiyo maanake nimetoka huko nimepewa malalamiko yako kwamba wewe ni mchafuzi wa wanawake za watu alafu unawajibu shida.
Baba yangu zinanitesa.
Kwamba wewe ni mchafuzi wa wake za watu. Alafu wanavyokuelekeza unajivuna, unaona kwa vile una pesa.
Ah, brother, hizo tabia mimi sijawahi kufanya brother. Yaani sijawahi kabisa kuzifanya hizo tabia.
Kweli?
Yaani labda tu kwa sababu ya hizi mali huyu mzee kanikabidhi mimi nisimamie hapa, na unavyoona na shine napendeza, labda wao wanaona tu hivyo, lakini mimi sijawahi kabisa kuzifanya hizo tabia kaka, na wewe mwenyewe unanifahamu.
Sasa kwa hizo tabia unazofanya, akisikia huyu mzee, je, atajisikiaje?
Ah, mimi sina tabia hizo, na ndio maana unakuta hata mzee tunaenda naye sawa, na yeye kanikabidhi mimi hizi mali kuzisimamia, mashamba na nyumba na kila kitu, kwa sababu ananiamini.
Ila nikushauri mdogo wangu, kuwa makini sana na wake za watu.
Sawa kaka,
Tafadhali naomba nielewe kwa hiyo.
hamna shida, mimi nimekuelewa brother. Ah, baby. Wow. Nimekumiss. Umechelewa sana. Mimi nilikuwa nakusubiria hapa, nimekaa kwenye kiti muda wote nakusubiria wewe mpenzi, kweli jamani.
Madogo, na shida na
Ah, poa brother, poa. Nakuja hapa sasa hivi. Baby. Kaka kaniita mara moja, brother wangu. Nasubiri hapa dakika moja tu nakuja. Najua umenimisi mpenzi. Hmm? Nakumisi wewe.
mdogo wangu.
Niambie brother.
Unakumbuka mdoni nilikuuliza nini?
Ah, muda huu tumekaa hapa.
Ndio.
Ulizungumzia masuala sio ya wanawake za watu sijui. Eh.
Kwa hiyo huyu mwanamke ni wa Kibera, yule jamaa ambaye anapenda sana kuvaa t-shirt ya Simba.
Huyu alokuja sasa hivi hapa.
Ndio huyo.
Brother, huyu demu mimi na date naye mwaka wa 4 huu unavyoona.
Mimi ninavyomjua huyu mwanamke huyu ni wa Kibera.
Ah.
Huyu sio wako.
Halo wanawake. Yaani brother, mimi nilikuwa sijui na nishai kumuuliza mwenyewe kwamba umeolewa, ananiambia mimi sijaolewa, ananipenda mimi na kila kitu.
Sasa mdogo wangu, kuwa makini sana.
Mm.
Akija kusikia huyu mzee alokukabidhi mali, aisee atajisikia vibaya sana. Alafu isitoshe sisi tunavaa, tunapendeza nini kupitia yeye.
Mimi najua brother, mimi najua brother, najua huyu mzee ndo
Sasa shida nini? Shida nini mdogo wangu?
mimi sijui kama huyu mke wa mtu brother, mimi sijui.
Huyu ni mwanamke wa mtu. Kuanzia leo mimi sihitaji tena nisikie matukio ajabu ajabu mtaani. Maana hata mimi unanigia sifa mbovu mtaani mdogo wangu.
Basi hamna shida brother, mimi nimekuelewa.
Sawa basi, haina shida
Mimi siwezi kukupinga, mimi najua tumetoka, mimi na wewe tumetoka kwenye maisha magumu, wazazi wametuacha bado wadogo, huyu mzee ndo anatulea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sitaki nimuuze huyu mzee, mimi nitaachana naye.
kama umenielewa mdogo wangu, mimi nashukuru.
Basi poa kaka.
Ila kama utaendelea kupuuzia sawa.
Sawa brother, na wewe usipaniki. Ah, napaniki nini brother?
Baridi basi.
Ah, poa, hamna noma. Basi baadaye tutasomana.
Poa poa.
Poa.
Ulijikuta hodari kutoka na wake za watu, pesa ukaona dili, hukuthamini utu.
Kwani kakako alikuwa anakuambia nini? Mbona kama vile mlikuwa kauli hazijamepishana pishana?
Hapana, tulikuwa tuko sawa. Tusema kuna vitu fulani vya kifamilia tulikuwa tunaelekezana. Si unajua tena mdogo na mkubwa akikutana. Mm. Umepoa?
Nimepoa, umeniacha mpweke.
Nimekumisi.
Umesi pia.
Pale mezani ningeomba uende ukachukue ukaandae hata chochote kitu, maana nataka nikaoge mimi, nikirudi nile afu ndo tuendelee na mambo mengine.
Habibi, si tuongee tu kula hapo hotelini, mimi kupika siwezi.
Umeanza na wewe hotelini micholesho.
Amna bwana. Mbona wewe hupendi kujiamini? Au mimi sio mpenzi wako?
Basi fanya hivi, nenda kachukue hela sawa, kabatini pale, afu nenda kanunue chips hizi mbili na soda.
Chips kuku.
Yeah. Najua una vitu vyako hapo, nimekugusa hapo.
Nice.
Ukishanunua hivyo vitu utaleta basi pale, mimi ngoja nikaoge kwanza, maana niko siko sawa, mwili uko sawa.
Pilipili.
Weka kila kitu unachokula wewe nitakula.
Hadi mimi.
Yaani ninakula chips afu nakula na wewe.
Mimi sitaki kuliwa.
Utakula basi tutaona hapo hapo.
Aze, mke wako nimemkuta kwenye uchochoro.
Ha?
Kasimama na jamaa fulani mfupi mfupi kwenye nyumba yake. Yaani nyumba ya huyo jamaa wapo nyuma hivi.
Hebu subiri kwanza. Mke wangu huyu huyu nayemjua mimi huyu huyu.
Mke wako huyu huyu nimemkuta pale wamesimama. Mke wako kakaa, jamaa kasimama. Unaweza tukaenda?
Sasa hivi wapo sasa hivi.
Saizi wapo, hata tukaenda sasa hivi wapo pale. Wapo.
Sasa mbona huyu mwanamke ananifanyia nini sasa? Mbona anamliza? Ah, poa, twende.
Wanawake wana tamaa, ona wana tamaa, wanawake wana tamaa, kumbe wana tamaa.
Unajifanya bingwa kutembea na wake za watu, si ndivyo?
Brother, mimi nilikuwa sijui kama mke wako.
Unamjua huyu mke wa nani huyu?
Mimi sijui brother.
Eh?
Nisamehe.
Wewe, takuua unasikia?
Brother.
Ulijikuta hodari kutoka na wake za watu, pesa ukaona dili, hukuthamini utu.